2024. Naomba tusimame tafadhali, piga makofi mengi kwa mwenyekiti kwa Yusufu.
Wananchi tuketi. Asante MC. Kaeni wajumbe, kaeni kidogo. Maana ni wazee wangu wazee anadondoka. Nimewaruhusu, lakini kama mko imara basi mnaweza mkasimama. Lakini pia nimeona wageni wameingia, niombe kutambua mjumbe mzito wa kamati ya siasa kata Msigani asimame anyoshe mikono, kakaangu Mlilo Advocate. Lakini pia nitambue uwepo wa mkandarasi wetu, asimame anyoshe mikono alipo. Nafikiri ungesogea huko ili watu wakuone, inawezekana wana jambo na wewe. Lakini kushoto kwangu kuna viongozi wametoka kata ya Msigani wa Chama cha Mapinduzi, msimame mnyoshe mikono. Samahani kidogo sikuwaona. Asante. Ndugu zangu wananchi, yamesema mengi na niwashukuru, lakini pia nijaribu kufafanua tunaposema leo tunaaga, ili wananchi muweze kuondoa na uelewa. Tunaposema tunaaga, sio kwamba hatutakuwa ofisini, hapana. Tupo ofisini, lakini kinachofanya tufanye mkutano huu tunaosema ni wa mwisho kwa sababu tunaamini wakati wowote, wakati wowote wa Tume ya Uchaguzi inaweza kutuambia muda unatosha. Maana yake hatutakuwa tena na muda wa kukutana na nyinyi. Kwa tumeamua tufanye mkutano huu ili tuwape taarifa nini tumefanya baada ya kuingia na tunatoka tumefanya nini. Kwa hiyo muondoke mkijua serikali yenu ya mtaa, viongozi wenu bado wapo, lakini pindi tume itakapotupa maelekezo, maana yake tutakuwa hatuwezi kuendelea na majukumu yetu. Niwaombe sana masikio yenu muweze kusikia taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2019 mpaka 2024. Mimi kwa jina naitwa Gaspar Misibo, ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kwa Yusufu. Ripoti ya utekelezaji wa ilani chini ya serikali ya mtaa ya Kwa Yusufu awamu ya tatu 2019 mpaka 2024. Utangulizi. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliye mwingi wa rehema kwa kuendelea kutujalia afya njema na kutulinda katika utendaji wetu wa kuwatumikia wananchi mliotupatia dhamana ya kuwaongoza. Ndugu wananchi, serikali ya mtaa kwa Yusufu ya awamu ya tatu inayoongozwa na mwenyekiti Gaspar Misibo inatokana na Chama cha Mapinduzi ilifanikiwa kuingia madarakani mwaka 2019 ikitoa serikali iliyokuwa ikiongozwa na Chadema. Uongozi wa serikali ya mtaa unaokwenda kumaliza muda wake ilifanikiwa kuingia madarakani kwa kupata mwenyekiti Mheshimiwa Gaspar Misibo na wajumbe wake watano ambao ni Janet Mabunga, Sala Minja, Shabani Manoti, Amina Masori na Abdul Mfungo, wote wakitokana na Chama cha Mapinduzi. Uongozi huu ulikabidhiwa ofisi kukiwa na idadi ya wananchi wapatao 7197, ambapo idadi ya wanaume ni 3062 na wanawake ni 4135. Na sasa tuna wananchi wapatao 10567, ambapo wanaume ni 5135 na wanawake ni 5432, kukiwa na ongezeko la watu wapatao 3370. Pia tulipokea ofisi.
Kukumbwa na changamoto kadha wa kadha, lakini kwa kutumia uwezo, uzoefu, karama, ushauri na talanta zetu tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu, tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kupata mafanikio yafuatayo. Miundombinu. Tumefanikiwa ukarabati wa barabara kwa Yusufu kwa kuweka vifusi vya changarawe na kushindilia kwa thamani ya shilingi milioni 30. Lakini pia barabara ya Biswalo nayo iliweka kifusi cha changarawe na kushindiliwa kwa usimamizi wa wakala wa barabara za vijijini na mjini TARURA kwa thamani ya shilingi milioni 36. Tumefanikisha upatikanaji wa mradi mkubwa wa kimkakati wa daraja kubwa lenye thamani ya shilingi milioni 239. Daraja hili limeondoa adha kubwa ya wananchi wa Michungwani na Mnalani. Sasa mtaa huu umeunganishwa na wananchi wana uhakika wa kwenda kwenye shughuli zao kipindi chote cha mwaka. Lakini pili, tulifanikisha ujenzi wa ganglioni kwenye daraja la Bluu ambayo iligharimu shilingi milioni 15 ili kuliepusha kubebwa na maji na kuwa imara. Tumefanikiwa ujenzi wa kivuko kwa Mjumbe Tewe chenye thamani ya milioni 6.7 na kuweka kifusi cha thamani ya milioni 1.3 kutoka kwenye mfuko wa jimbo wa Mheshimiwa Mbunge Issa Mtengo. Lakini pia tumefanikiwa kukaa meza moja na kampuni ya Vodacom ili kuona wananchi wananufaikaje na mnara uliopo kwenye makazi yao na kukubaliana kurekebisha barabara ya Mnalani ili tuweze kuwaruhusu kwenye shughuli yao ya kuchimba fiber. Tumekubaliana kwa maandishi yako ofisini. Katika barabara ya Biswalo, mtaa imefanikiwa kumshawishi mwekezaji anayeitwa Jamhuri wa Mbezini kujenga mtaro wa mita 450 na kuweka vifusi vya changarawe na kushindilia. Yote hii ni kuhakikisha wananchi wanaoishi karibu na maeneo ya uwekezaji wananufaika na uwekezaji huo, pia kutengeneza mahusiano mazuri kati ya mwekezaji, serikali ya mtaa na wananchi wanao. Tumefanikiwa kivuko cha miguu kwa diwani mstaafu Mushi na sasa kipo 70%. Tunaendelea kutoa wito na ombi kwa wadau mbalimbali tushirikiane kukamilisha kivuko hicho. Tumefanikisha ujenzi wa kivuko cha Mnalani kwa Mjumbe Budi, eneo maarufu kwa Bonge. Tumefanikiwa kushawishi wadau kwa ajili ya ukarabati wa barabara ya Tewe Street kwa ahadi ya lori 10 za mawe na tayari wadau watatu wameshatoa. Tunaendelea kupokea ahadi hizo ili kuhakikisha barabara ya Tewe inapitika kwa miaka yote. Tumefanikiwa kuondoa mgogoro wa barabara ya Hiela Street iliyokuwa imezibwa na choo kwa kukiondoa na sasa barabara inapitika shida. Huduma ya kijamii. Ndugu wananchi, ofisi yangu imehakikisha inahamasisha kuendeleza na kuwapatia wananchi huduma bora za kijamii. Mafanikio yaliyopatikana katika nyanja hii ni kama yafuatayo. Tumefanikiwa kupeleka huduma ya maji kwa mjumbe Zakia Daudi na mjumbe Rafael Mwalingo, na sasa wananchi wanapata maji safi na salama. Pia tuliingia madarakani ikiwa upatikanaji wa maji ni 70% na sasa ni 99%. Tumefanikiwa kushusha gharama ya huduma ya choo cha stendi kutoka shilingi 500 hadi shilingi 200. Hii ni baada ya wananchi wetu kulalamika sana juu ya gharama hizo, na sasa changamoto hiyo imeisha. Tumefanikiwa kusomesha watoto watano kwenye chuo cha VETA cha St. Anne kilichopo mtaa kwa Yusufu kwa ufadhili wa serikali ya mtaa wa Yusufu. Lakini pia tumefanikiwa kuwasomesha vijana watano katika chuo cha utalii cha Posta na sasa wamemaliza masomo wapo field. Tumefanikiwa kuanzisha kliniki ya watoto na akina mama, ingawa bado inasuasua. Tunaendelea na uboreshaji. Kwa kushirikiana na TANESCO tumefanikiwa kuhakikisha Inawafikia wananchi wengi wenye uhitaji huo. Tunapongeza TANESCO kwa kuwa wepesi kufika kwenye changamoto pindi wanapopewa taarifa. Pia tunawashauri sekta nyingine kuiga mfano wa TANESCO kwa wepesi kutoa taarifa na kuwa wepesi kufika kwenye eneo la changamoto punde linapotokea tatizo. Ulinzi na usalama. Ndugu wananchi, ofisi ya serikali ya mtaa ilipoingia madarakani ilikuta kuna changamoto za wizi na ukabaji ukiwa ni mkubwa na mtaa haukuwa na ulinzi wowote. Baada ya kuingia madarakani, tuliamua kuanzisha ulinzi shirikishi kutokana na mkutano tuliofanya na wananchi. Walikubali kila kaya kutoa mtu mmoja ili kushiriki ulinzi. Zoezi hili tulifeli na kuamua kufanya mkutano ambao uliadhimia kuchagua walinzi na kuafikiana kila kaya itachangia shilingi 300,000 kwa shilingi 3,000 kwa mwezi. Ulinzi huo uliundwa kwa kugawanya zoni ambazo tulipata 4 na zote zina makamanda na kikosi chake. Zoni hizo ni kama ifuatavyo. Moja, Kisiwani. Kisiwani ambapo anapatikana mjumbe wa Makalani na Teddy John. Midabwani anapatikana mjumbe Asha Baraka, Shari Mwanga na Mikael Teo. Mbezini anapatikana Abdul Fungwe, Charles Kesabo na Mama Mbula. Mnalani na Michungwani wanapatikana wajumbe Zakia Daudi na Mwalimu Rafael Mwalingo na Rajab Mbugi. Pia mkutano huo tuliomba askari wastaafu kujitokeza ili kuwa sehemu ya washauri wa mwenyekiti kwenye jambo la ulinzi na usalama, ambapo tuliwapata askari watatu ambao ni Shabani Magoti, naomba unyoshe mkono, mwanajeshi mstaafu, Julius Lundela, mwanajeshi mstaafu, lakini na Asadi Mtali, polisi mstaafu. Asante, huko mbali. Baada ya hapo tuliingia kazini pamoja na wimbi la uhalifu na wapanyarodi ambao tulifanikiwa kudhibiti na mtaa wetu kuwa salama kabisa. Changamoto zake, kamati hii ya washauri ambao ni askari wastaafu wamegundua yafuatayo. Moja, jambo la ulinzi na usalama kuingiliwa na siasa. Lakini pia wananchi wengi kuamini anayetakiwa kulipa pesa ni mtu mwenye uwezo wa kuamini ndiye anayeweza kuibiwa peke yake. Sheria kuwa ngumu kutekelezeka, kwani asilimia kubwa zaidi ya 70% kutolipia, na sasa ndani ya mwaka huu umeibuka wizi wa mchana, na tunaendelea kutoa wito kila mtu kwa wakati wote. Tunaendelea kuomba wananchi wote kuendelea kuona walinzi wetu ni sehemu ya familia zao, na wote tuhamasishane kulipa hela ulinzi. Na mwisho, ofisi inatoa shukrani kwa hawa askari wastaafu waliokubali kutoa muda wao bila malipo kushirikiana nami katika awamu ya uongozi wangu. Mikopo ya halmashauri. Tumefanikiwa ndani ya uongozi wetu kuwawezesha kina mama na vijana kupata mikopo ya halmashauri kwa wale waliokidhi vigezo, na makundi hayo ni kama yafuatayo: Familia wateule shilingi milioni 19, New Amsha Group shilingi milioni 20, Kamwana Group shilingi milioni 10, Ile Gwekala shilingi milioni 8, Mapambano Group shilingi milioni 5. Jumla ya shilingi milioni 62 ilitolewa kama mkopo kwa vikundi hivyo. Mazingira. Ndugu wananchi, mtaa wa Yusufu tangu tuingie madarakani tulikuta mtaa ukiwa hauna mkandarasi anayefahamika, lakini pia tulifanikiwa kupata mkandarasi anaitwa Muungano Group ambaye tunaye leo hapa. Kwa sasa usafi kidogo zisha. Ni waombe wananchi kutoa ushirikiano kwa kamati ya mazingira na mkandarasi. Pale mwananchi anapoona kuna changamoto zinazomhusu mkandarasi, tunawaomba kuziwasilisha mara moja ofisini ili iweze kutatuliwa changamoto hiyo. Wanufaika wa TASAF.
Ni wanufaika wa TASAF wanaendelea kunufaika. Walengwa hawa walipatikana kipindi cha uongozi wa awamu ya pili iliyokuwa inaongozwa na Chadema. Wanufaika hao wapo jumla 32, ambapo wanaume wapo 6 na wanawake 26. Utatuzi wa migogoro. Ndugu wananchi, ndani ya miaka 5 tumefanikiwa kutatua migogoro midogo midogo ambayo haikufaa kwenda baraza la kata, polisi, mahakamani kama ifuatavyo. Migogoro ya mipaka tumetatua 40 na 15 tumepeleka ngazi ya kata. Migogoro ya ndoa tumetatua 18 na 10 tumepeleka ngazi ya kata. Migogoro ya wafanyakazi wa ndani tumetatua 12 na 3 tumepeleka ngazi ya kata. Jumla ofisi imehudumia wananchi 6980 ndani ya miaka 5. Maboresho ya ofisi ya serikali ya mtaa. Ndugu wananchi, kiwa kujenga choo ndani ya ofisi ya serikali ya mtaa, kuweka maji, umeme, tiles, madirisha ya aluminium na kuweka meza ya kisasa ofisini kwa mwenyekiti. Ndani ya miaka 5 kwa Yusufu tumeweza kunufaika kupata pesa kutoka serikalini kwa ajili ya huduma za kijamii hasa miundombinu, jumla ya milioni 328. Mahusiano na mawasiliano. Kwa miaka 5 mliotupa dhamana ya kuwaongozeni, tumefanikiwa kutengeneza mahusiano mazuri, kwanza wajasiriamali wadogo, bodaboda, bajaji, wafanyabiashara wakati na wananchi wote kwa jumla, na kufanya ofisi yetu kuwa rafiki kwa watu wote. Tumefanikiwa kuanzisha grupu la wananchi la WhatsApp na kurahisisha utoaji wa taarifa, ushauri, hata ukiwa mbali na mji au nje ya nchi unaweza kujua lea mtaani. Changamoto. Ndugu wananchi, moja, ukosefu wa kivuko katika shule ya msingi ya Msijani, kwani inasababisha vifo kwa watoto wetu na kufeli katika masomo, kwani mvua inaponyesha watoto wengi wanashindwa kwenda shule kutokana na maji kujaa katika mto. Tayari changamoto hii ipo mezani kwa mkurugenzi baada ya mkuu wa wilaya Mheshimiwa Komba kuomba TARURA waandae bajeti ya kivuko na kumpa Mheshimiwa DC. Tayari taarifa hii ipo kwa mkurugenzi na afisa mtendaji kata. Kilichobaki ni msukumo wa mwenyekiti wa mtaa, Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa mbunge, ili kuweka nguvu na hatimaye kupatikana kwa bajeti ambayo ni shilingi milioni 62. Urasimishaji nchi. Hii ni changamoto wilaya nzima au nchi nzima. Kwa sasa imekuwa kazi, kwa kuwa mpaka leo ufumbuzi ulionyooka bado, pamoja na kutia msukumo, serikali kwa mara mwisho imetoa maelekezo kwa halmashauri kufanya kazi pale kampuni ya Hosea ilipoishia. Niwaombe Hosea ilipoisha, niwaombe sana wananchi kuhifadhi risiti zao za malipo ili serikali itakapoanza kutekeleza wasilipishwe mara ya pili. Ofisi hii ilishafanya juhudi za kumleta Waziri Mabula, lakini bado serikali inaangalia mfumo mzuri wa kulitatua. Na huku serikali sasa imeamua kwenda mtaa kwa mtaa. Kwa sasa wako Malamba, baada ya Malamba tutaambiwa wataingia mtaa gani. Tutakapopewa taarifa tutawajulisha, ndugu wananchi. Kivuko cha Mpetewe kuhitaji gabions ili kujenga kingo na kulinda kivuko hicho. Tayari tumeshaliandikia kwa mkurugenzi kuomba msaada wa dharura kuepusha kivuko hicho kuondoka, na huku juhudi zetu tukiendelea kupambana kuweka viroba vya mchanga ili angalau kukilinda tukisubiri nguvu ya serikali. Barabara zote za ndani kuharibika pamoja na baadhi ya barabara hizo kutengenezwa kwa kiwango cha changarawe. Barabara hizi tayari ofisi yangu imetoa ushauri kwa manispaa na TARURA, badala ya vifusi kama bajeti haitoshi, basi mitaro ndio iwe kipaumbele, lakini pia hasa barabara ya Msalaini tangu itambulike kuwa ni Kumekuwa na changamoto ya maji kukatika bila taarifa. Changamoto hii tumeshaifikisha mara nyingi DAWASA, ingawa wamekuwa wakilalamika kuwa miundombinu imechoka, wanahangaika kubadilisha. Tumewaomba kwa wepesi kutoa taarifa ili wananchi waweze kujiandaa na kuhifadhi maji. Mtaa wetu kukosa shule na zahanati. Ndugu wananchi, tumeshindwa kupata shule na zahanati ndani ya mtaa wetu licha ya ofisi yangu kufanya juhudi za kupata eneo ili kujenga shule na zahanati, kwa kuwa serikali inataka wananchi kuibua mradi na kuanza. Yote haya chanzo ni mtaa wetu kutokuwa na maeneo ya wazi. Pia tulijitahidi japo kuomba wenye maeneo kutuuzia kwa bei ambayo tunaiweza kwa nguvu za wananchi, lakini changamoto ni wananchi kuhitaji pesa kubwa wakiamini anaonunua ni serikali. Wananchi kutokuwa na elimu juu ya uhifadhi na utunzaji wa mazingira, kwani wengi wao hutupa taka ovyo licha ya kuwa na gari la kuchukua taka. Wananchi wanakwepa kulipa pesa ya gari la taka, hivyo kurudisha nyuma jitihada za uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Tayari ofisi imeshawaandikia watu wa mazingira wilaya kwa ajili ya kuja kutoa elimu ya mazingira kuanzia mikutano yote itakayokuwa inaendelea. Nne, changamoto ya TASAF. Ndugu wananchi, changamoto ya TASAF, uongozi wa awamu ya tatu tulivyoingia madarakani tulibaini baadhi ya walengwa TASAF hawana sifa zinazostahiki. Tayari ofisi imechukua hatua kutoa taarifa ngazi ya kata na wilaya, na uhakiki wa walengwa umeshafanyika. Tunachosubiri ni kuingiza walengwa wenye sifa na kuondolewa wasiokuwa na sifa. Shukrani. Ofisi yangu inatoa shukrani kwa afisa mtendaji wetu Amina Ali kwa kuishi vyema nasi, na tulipopishana tulikaa na kurekebishana na maisha yakaendelea. Tunatoa shukrani kwa Chama cha Mapinduzi kuanzia tawi, kata, wilaya kwa kutupa nafasi ya kutekeleza ilani ya chama na kutupa ushirikiano muda wote wakiwa wazazi. Wahenga walisema mtoto akinyea mkono haukati bali unaosha. Tunatoa shukrani kwa diwani Mheshimiwa Masha, Mheshimiwa mbunge wetu Issa Jumanne Mtemvu kwa ushirikiano.
Kwa Yusufu oye! TANESCO wamekata wakati taarifa iko mwishoni. Mwenyekiti, naomba uendelee kuwasilisha tafadhali.
Tunatoa shukrani kwa Mheshimiwa diwani, mbunge wetu Issa Mtemvu kwa ushirikiano wao na kuhakikisha tunafanikisha utekelezaji wa ilani ndani ya mtaa wetu. Lakini pia tunatoa shukrani kwa DAWASA, TANESCO, TARURA na wataalamu wote waliotoa ushirikiano kipindi cha uongozi wetu na kufanya majukumu yetu kufanikiwa. Pia tuwaombe radhi watumishi wa serikali pale tulipopishana na kukwazana kipindi tukipambana kutatua changamoto za wananchi. Bado tunawategemea na kuwahitaji kufanya kazi kama timu. Mwisho na kwa umuhimu sana, ndugu wananchi, kwa sababu ya mwili na nyama tulionao, si jambo rahisi kufanya kazi katika ukamilifu wowote pasipo kumkwaza yoyote miongoni mwetu.
Ndugu mwenyekiti, uliwashukuru TANESCO kabla ya kuwashukuru DAWASA kwa sababu TANESCO hawapo hapa, wametuma salamu zao kwamba shukrani zimefika kwa kukata na kuwasha. Kwa Yusufu oye! Nikuombe kwa kuwa wa kule nyuma hawakupata nafasi ya kusikia, Tuanze kwenye shukrani pale ambapo ulikuwa unamaliza uwasilishaji wa ripoti yako. Karibu.
Shukrani. Ofisi yangu inatoa shukrani kwa afisa mtendaji wetu Amina Ali kwa kuishi vema nasi, na tulipopishana tulikaa na kurekebishana na maisha yakaendelea. Tunatoa shukrani kwa Chama cha Mapinduzi kuanzia tawi, kata, wilaya kwa kutupa nafasi ya kutekeleza ilani ya chama na kutupa ushirikiano muda wote wakiwa wazazi. Wahenga walisema mtoto akinyea mkono haukatwi bali unaoshwa. Tunatoa shukrani kwa diwani Mheshimiwa Mwasha, Mheshimiwa mbunge wetu Samtevu kwa ushirikiano wao na kuhakikisha tunafanikisha utekelezaji wa ilani ndani ya mtaa wetu. Tunatoa shukrani kwa DAWASA, TANESCO, TARURA na wataalamu wote waliotoa ushirikiano kipindi cha uongozi wetu na kufanya majukumu yetu kufanikiwa. Pia tuwaombe radhi watumishi wa serikali pale tulipopishana na kukwazana kipindi tukipambana kutatua changamoto za wananchi, bado tunawategemea na kuwahitaji kufanya kazi kama timu. Mwisho na kwa muhimu sana, ndugu wananchi, kwa sababu ya mwili na nyama tulionao, si jambo rahisi kufanya kazi katika ukamilifu pasipo kumkwaza yeyote miongoni mwetu na miongoni mwenu. Hivyo niwaombe radhi sana wananchi wa mtaa wa Yusufu kwa wale tuliowakwaza. Tukumbuke duniani hakuna aliyekamilika. Vitabu vya dini vinasema samehe saba mara 70. Pia tunawashukuru kwa ushirikiano mliotupatia ndani ya miaka 5, lakini kwa kukubali kutupatia duka lenu, na sasa tunakaribia kuwakabidhi ili mkapige mahesabu na kuona kama duka lenu lipo salama. Tumewaweka mwisho kwa kuwa nyinyi ndio wenye maamuzi, nani nataka kumtuma ili akawatumikie na asiende kuwa mtawala. Mungu ibariki kwa Yusufu, Mungu ibariki Tanzania. Ninaomba kuwasilisha.
Kwa Yusufu oye! Ripoti oye! Mwenye masikio. Ripoti imewasilishwa kwetu ndugu wananchi, kama ilivyo taratibu. Mwenyekiti, nahitaji ruksa yako sasa kuwakaribisha wananchi kwa ajili ya ndugu wananchi, ripoti tumeipokea. Sijawasikia. Ripoti tumeipokea. Ndugu mwenyekiti, ripoti imepokelewa. Naomba nikukaribishe kwa mwongozo mwingine. Karibu.
Poleni. Lakini pili, asanteni kwa kupokea taarifa yetu. Mungu awabariki sana. Lakini utaratibu ulivyo, baada ya wananchi kupokea taarifa, tunawapa nafasi sasa mwenye mawazo, mwenye swali, mwenye kuboresha, mwenye kupongeza, ili tuweze kwenda kwenye kuhitimisha. MC, unaweza kuchukua.
Kwa Yusufu